Basi tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ametupa jioni ya leo tunapoendelea kumtafakari, lakini zaidi tunapoendelea kumwomba. Leo tunataka tujifunze walau somo linalosema mfumo wa kiuchumi kiroho. Mfumo wa kiuchumi kiroho. Kwa nini watu wanatoa sadaka? Wanatoa sadaka pengine wabarikiwe. Kwa nini watu wanatoa zaka? Wanatoa zaka ili wabarikiwe. Lakini kwa nini mtu anapopata cheo anaenda kwanza kuroga? Yaani anaenda kuzindikwa. Anaenda kutafuta nini? Maana yake ni kwamba anaenda kutafuta ulinzi ambao yeye hana. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba uchumi ni sehemu ya mambo ya rohoni. Uchumi ni sehemu ya mambo ya rohoni, na hili Yesu alitufundisha kupitia ile sala ya Baba yetu tunaposoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6 ile aya ya 11, anasema utupe leo riziki yetu, utupe leo riziki yetu. Sisi huwa tunasali tukisema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sasa hili ni ombi la kiuchumi, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Hapa ameandika utupe leo riziki yetu. Sisi kwenye hiyo sala ya Baba yetu tunasali kwamba utupe leo mkate wetu wa kila siku. Hili ni ombi la kiuchumi. Tunaweza tukawa tunafanya kazi lakini tusiupate huo mkate. Tunaweza tukawa tunafanya biashara lakini tusiupate huo mkate. Tunaweza tukawa tuna vigezo vyote lakini bado tusiupate huo mkate. Kwa hiyo hili ni ombi la kiuchumi. Kwa lugha nyingine, kwa nini tunasema kwamba utupe leo mkate wetu wa kila siku? Maana yake ni kwamba mkate wako unaweza ukanyang'anywa. Vita yote unayoiona duniani ikitokea, wanapigania tu eneo moja, mkate wa kila siku. Rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli mara nyingi alikuwa mkisikia sana akisema kwamba vita ya kiuchumi ni mbaya. Rafiki yako yeyote ambaye unamwamini akigusa eneo lako unalopatia riziki, ukaona kwamba anataka kulichukua, huo urafiki utaishia hapo. Leo viongozi wengi wanang'ang'ania madarakani ni kwa sababu ya mkate na si chochote kile. Leo watu wanaamka mapema, wanachelewa kulala ni kwa sababu wanatafuta mkate. Ni kwa sababu wanatafuta mkate. Leo watu wameshindwa kusalimiana kwenye familia mpaka wamepelekana pengine hata kwa waganga, kwa wachawi kwa sababu ya mkate. Kwa hiyo tunaposema utupe leo mkate wetu wa kila siku, hili ni ombi la kiuchumi. Na nini ambacho shetani anakifanya? Unaweza ukanyang'anywa mkate wako rohoni, alafu mambo yako yakabaki ya jitihada tu, lakini ukanyang'anywa mkate rohoni. Unapoona watu wanaroga mtu asifanikiwe, Wanaenda kuroga ili kusudi kumnyang'anya ule mkate alionao. Mko maofisini, mwingine anahakikisha kwamba anaenda mahala ambapo atakuwa anakubalika yeye, tips zikitokea apate yeye. Nini anachokuwa anakitafuta? Anatafuta mkate. Sasa jambo hili ni kwamba familia nyingi zimenyang'anywa mikate rohoni na zimeachiwa juhudi bila hizi familia kujua kwamba wameshanyang'anywa tayari mikate yao waliotakiwa kuipata. Kwa hiyo ninapozungumza hapa mkate, nazungumza mafanikio. Kuna familia nyingi sana zimenyang'anywa hii mikate yao. Zimenyang'anywa kwa njia gani? Zimenyang'anywa kwa magonjwa. Ndio maana sasa unaweza ukakuta kwenye familia unaletwa ugonjwa, anapewa mwanaume pengine ambaye ndo alikuwa analeta riziki kwenye familia, ghafla anaugua, au analetwa mama aliyekuwa analeta riziki kwenye familia, ghafla anaugua ugonjwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ile mikate au ule mkate unaanza kupungua kwenye familia. Nini? Amenyang'anywa. Kuna watu ambao wakitaka kupata cheo tu wanapata kashfa. Maana yake ni kwamba shetani anainua vita ili kusudi huyo mtu asipate ule mkate ambao amekaribia kuupata. Kuna wengine wakitaka kupandishwa vyeo ndio hivyo tena, wanapata ugonjwa. Mamlaka za uteuzi zinaachana nao, wanasema huyu kama ni mgonjwa basi hatuwezi kumpa hii nafasi tuliyotakiwa kumpa. Kuna wengine unaweza akawa ameteuliwa au amepata barua ya kupandishwa cheo, bosi wake akaizuia ile barua au akapeleka taarifa mbaya kwenda kumchafua kwenye mamlaka ambayo ilikuwa imempa hiyo promotion. Nini? Amezuiliwa huo mkate. Kwa hiyo shetani mara nyingi anafanya kazi kwa siri kubwa sana, na wengi ni mara chache wanaelewa kwamba wanaweza wakafikiri kwamba ni mapito ya kibinadamu au mazingira ya kibinadamu, lakini ni mazingira ambayo shetani anayetengeneza ili kuwanyang'anya watu mkate, kuwanyang'anya watu nafasi zao wasizipate. Kwa hiyo Yesu alipotuambia kwamba salini, mnaposali sala kwamba salini hivi, hakukosea, kwa sababu alijua kwamba tunaishi kimwili lakini pia tunaishi kiroho. Kwa hiyo tunahitaji pia maandalizi mazuri ya kimwili ili tuweze kumtukuza vile ambavyo Mungu anataka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 18, wakati Mungu anawaambia wana wa Israeli au wanapovuka kuingia kwenye nchi ya ahadi, kuna jambo Mungu anawaagiza hawa wana wa Israeli. Anawaambia, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Utajiri unatoka kwa Mungu. Lakini sasa pamoja na kwamba utajiri huu unatoka kwa Mungu, maana yake ndiye muumba wa kila kitu, lakini ipo miungu pia ambayo inawapa watu utajiri. Siku hizi kuna kitu kinaitwa jicho la tatu, ni vyama vya siri vya kishetani ambavyo kuna kaka mmoja nimekutana naye miezi 5 iliyopita. Baada ya kuwa ametafuta utajiri kwa muda mrefu sana, amehangaika, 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 akaona hawezi akafanikiwa kirahisi. Akakutana na rafiki yake, rafiki yake akamshawishi, akamwambia, njoo tuende nikuoneshe sehemu ambapo utatoka tu kiulaini kabisa kimaisha. Basi akampeleka alipompeleka. Kwa hiyo kule alikompeleka akaenda akapewa utaratibu wa kupata utajiri. Akamwambia, sasa sikiliza, utajiri utaupata, lakini kuna masharti tunakupa. Masharti ni haya: utakuwa unatafuta wanawake, Lakini utakuwa unahusiana nao kimahusiano wakati wakiwa kwenye siku zao. Na kadiri utakavyokuwa unawapata ndivyo mafanikio yako yatakavyokuwa yanapanda siku hadi siku. Kwa hiyo kazi yake ni kwamba akishatoka na huyu mwanamke, na anahakikisha anatoka na huyu mwanamke, huyu mwanamke akiwa kwenye siku zake. Akishatoka na huyo mmoja, anatafuta tena mwingine. Kwa hiyo ikafika mahala akawa kweli amepata mafanikio sana kwa upande wa mwilini. Wakamwambia sasa tunataka kukupandisha renki nyingine. Sasa hii renki nyingine tunayotaka kukupandisha na yenyewe ina masharti. Mbia hata mimi na huu utajiri nilioupata natakiwa kwenda hatua nyingine tena. Mbia okay. Mbia sasa tunataka utoe sadaka. Kwa sababu mtihani wa kwanza ameshaufaulu na maisha yako vizuri. Akaja sasa upande wa pili kwamba sasa hapa lazima utoe sadaka. Ana watoto watatu. Akamwambia tunataka mtoto wako mmoja tu, alafu tutakuchagulia, tutakuonesha ishara ambazo huyo ndo mtoto wako utakaye tupa kama sadaka. Kaambia kuna siku fulani utatoka utaenda nyumbani, mtoto wa kwanza atakaye kuja kukusalimia ni huyo huyo. Basi akatoka naye, ilipofika hiyo siku kweli yule mtoto akafika akamsalimia. Baada ya muda yule mtoto kweli akawa amefariki. Sasa kilichomtesa huyu kaka mpaka akaja kwangu ni kwamba alikuwa akilala usiku anaota ndoto. Akiota ile ndoto anaona kale katoto kake kanakuja kanamuita kwenye ndoto, kanamuita baba, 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 amka baba. Amka baba. Akilala tu kidogo tena kanatokea. Akilala tu kidogo kanatokea, mpaka ikafika mahala akachukia usingizi sasa. Na hata ule utajiri wake ni kama akaanza kuona haumpi furaha. Kwa hiyo akawa anatafuta namna sasa anaweza akatoka kwenye yale mazingira. Kwa hiyo ameenda hivyo, ameenda hivyo, ameenda hivyo. Siku moja ikabidi sasa aone namna ya kuondokana na yale mazingira. Akaja sasa akanitafuta, akaniambia ninaomba unisaidie jambo hili, lakini naomba tu niwe mkweli. Mazingira yangu ni haya na haya na haya. Mpaka nimefikia kwenye haya mazingira, nilianza hivi, nimefanya hivi, nimefanya na hivi na hivi na hivi. Nikamuuliza sasa, uko tayari kutoka huko? Akasema, siko tayari. Akakataa. Akasema, mimi siko tayari. Kamuuliza sasa, unataka nikusaidie kwa maana ipi? Mimi nimekufuata kama mwanasaikolojia ili niweze kupata counseling, lakini kuniambia kwamba niende kwa Mungu huko ambako wengine mko, huyo Mungu wenu anachelewa kutoa utajiri. Sasa mimi napenda sana kudadisi. Nikamuuliza sasa, kwa nini sasa ulikuwa unatoka na wanawake wakiwa kwenye nyakati za siku zao? Akaniambia pale ndipo nilipokuwa napata utajiri. Maana ni kwamba ni kama anachukua nyota ya yule mwanamke. Na akaniambia sio kila mwanamke nilikuwa natoka naye. Kuna ishara ukitoka unaoneshwa kabisa kwamba huyu afya yake ya kiuchumi rohoni ni nzuri hata kama hajajipata. Lakini Lakini yuko vizuri. Kwa hiyo ukipata hicho ambacho bado yeye hajaanza kukitumia vizuri, kinakuja kukunufaisha wewe. Sasa tafasiri yake ni kwamba hao wanawake walikuwa wanaibiwa uchumi rohoni. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia mazingira ya aina yoyote kuiba uchumi wa familia kiroho, uchumi wa mtu binafsi kiroho, uchumi wa nchi kiroho, uchumi wa kampuni kiroho. Unaweza ukaibiwa. Kwani wafanyabiashara wanapokuwa wanashindana kwenye soko fulani la kibiashara, mwingine anaenda kumroga mwenzake ili biashara yake isifanye vizuri. Maana yake ni kwamba anaenda kuunyang'anya, anaenda kuharibu uchumi wake kiroho ili uchumi wake usimame. Wakristo wengi tumekuwa tukimuomba Mungu abariki vipato vyetu, jambo ambalo ni zuri. Tumekuwa pia tukitoa sadaka nyingi, zaka nyingi ili Mungu abariki vipato vyetu, jambo ambalo ni zuri kabisa. Lakini pamoja na hayo yote tunayoyafanya, ni kwamba ni lazima pamoja na kutoa sadaka, pamoja na kutoa zaka, pamoja na kuishi maisha ya kiadilifu, pamoja na kufanya yote ambayo unaona kwamba yanampendeza Mungu, yanapendeza jamii, yanapendeza pia hata nafsi yako, lazima ujue kwamba takwa la kiuchumi ni takwa la kiroho. Lakini wengine huwa tunaenda tu kimwili. Hatuombei nafasi zetu, hatuombei biashara zetu, hivyo yani. Kwa hiyo shetani anapokuja anakutoa tu kwenye ile nafasi kama ambavyo alimtoa Adam kwenye nafasi yake. Baada ya shetani kuona kwamba Mungu amemkabidhi Adam bustani ya Edeni ambayo ilikuwa na kila kitu, njia pekee ambayo shetani alifanya ili kumtoa Adam kwenye ile bustani au kwenye lile eneo lake ni kumhakikisha kwamba analeta mazingira yaliyomtoa Adam kwenye bustani ya Eden. Sasa angalia Adam alipokuwa kwenye bustani ya Eden, maisha yake yalivyokuwa mazuri, na Adam baada ya kutoka kwenye bustani ya Eden maisha yake yalivyokuwa mabaya. Adam aliyekuwa kwenye bustani ya Eden na Adam ambaye yuko nje ya bustani ya Eden ni Adam wawili tofauti. Huyu Adam aliyekuwa kwenye bustani ya Eden alikuwa na maisha mazuri, lakini huyu Adam ambaye yuko nje ya bustani ya Eden anaishi maisha ya utumwa. Manake alikuwa anafuatiliwa na laana, laana ya ardhi ilikuwa juu yake. Alikula kwa shida, alikula kwa jasho, lakini wakati akiwa kwenye bustani ya Eden alikuwa anakula tu vizuri. Kwa hiyo kutolewa kwenye bustani ya Eden maana yake ni kwamba ni kuondolewa kwenye eneo lako la kiuchumi. Kuna watu wengine ambao wakati mwingine mkiwa mnasali, saa nyingine huwa mnasikia hata mikono inawasha. Nashindwa kuelewa hii mikono yangu imekuwaje. Kuna wengine ndio hivyo, mkikaribia tu kupata kazi au kupata biashara au kupata nanili nzuri, na mazingira fulani yanajitokeza ya kivikwazo, unashangaa ile fursa umeipoteza. Manake ni kwamba umepoteza mkate wako. Mwisho wa siku unaishia kusema kwamba inawezekana haikuwa riziki yako. Haikuwa riziki yako kivipi? Wewe unajuaje kwamba haikuwa riziki yako? Kwa hiyo mengine yanapita kwenye mikono yetu, lakini tunashindwa kuyamiliki. Mungu alimuumba mwanadamu, na baada ya kumuumba mwanadamu alimwambia neno moja. Kati ya yale mambo sita aliyomwambia, alimwambia neno la kutawala na kumiliki. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Angalia, Mungu baada ya kumuumba mwanadamu kuna mambo sita anamtamkia. Na haya mambo sita unaona mengi ni ya kiuchumi. Jambo la kwanza Ni jambo la kiroho. Anamtamkia baraka na Mungu akawabarikia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu anawaambia zaeni. Kuzaa tu sio kimwili, kuzaa kiuchumi, kuzaa kisiasa, kuzaa kibiashara, kuzaa kimaelewano. Jambo la pili anawaambia mkaongezeke. Jambo la tatu anawaambia mkaijaze nchi. Jambo la nne ni la kiroho, anasema na kuitisha. Jambo la tano anasema mkatawale. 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 Mkatawale kwenye eneo la kiuchumi, mkatawale kwenye eneo la kisiasa, mkatawale kwenye eneo la kiuongozi, mkatawale kwenye eneo la kibiashara, mkatawale, mkatawale hao wanyama, mkatawale mazingira, mkatawale kila kitu. Sasa hivi watu wengi hawautawali uchumi wao. Kwa hiyo wamekuwa watumwa sana. Wanatafuta hela ya kula, hela ya kujenga, lakini hawatafuti yale mazingira ya kujenga baraka ya kivizazi kwenye maisha yao. Kwa nini? Wamenyang'anywa uchumi wao. Siku moja, ilikuwa ni juzi, wakati niko na semina Arusha, kabla ya kuja hapa, alikuja baba mmoja ana miaka kama 52 hivi. Alikuwaga mfanyabiashara mkubwa tu nyakati hizo. Sasa ikafika mahala mambo yakakwama sana. Sasa akawa haelewi kwa nini mambo yake yamekwama. Hayo mambo ya kukwama, baada ya kufika kwenye hatua mbaya, akaamua sasa aache kusali, akaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji ili kusudi arudi kwenye ile nafasi yake. Lakini bado mambo yaliendelea kuwa mabaya. Ameteseka kwa muda wa miaka 22. Sasa juzi wakati anakuja sasa tunaongea naye, akaniambia nilikuwa vizuri sana kiuchumi, lakini sasa nashangaa mambo yalitokeaje hapo nikaondoka kabisa kwenye ile nafasi niliyokuwa nayo ya kiuchumi. Moyoni nikapata hamasa ya kumwambia kwamba ninaomba tusali. Ingawa alikuwa amekuja tu kwenye ushauri. Nikamwambia basi naomba tusali. Pale parokiani kuna chapo. Nikamwambia basi twende kwenye hiyo chapo tusali mle ndani. Basi tukaenda kusali. Tumeingia kusali muda kidogo tu, yule baba nikashangaa anaanguka, anaanguka chini. Lakini baada ya kuanguka akaanza kuongea lugha zisizoeleweka. Baada ya muda ni kama alikuwa amepata mashambulio ya kipepo, yakaanza kusema huyu hata kaa afanikiwe. Kwa nini hata kaa afanikiwe? Ni kwa sababu alikuwaga mfanyabiashara na kuna mtu alikuwa wanashirikiana naye kufanya biashara, zile tunaita partnership. Sasa siku moja wamepata faida kubwa sana ya biashara. Huyu baba akamdhulumu yule mwenzake ile faida, kwa hiyo hakumpa. Uhusiano wa urafiki wao ukaingia doa kuanzia pale. Sasa huyu aliyedhulumiwa akajisikia vibaya sana moyoni, sema nimeweka mtaji wangu mkubwa na nguvu zangu, lakini huyu jamaa ananifanyia hivi anavyonifanyia. Kwa hiyo alichoamua huyu mwenzake ni kwenda kwa mganga wa kienyeji. Akaenda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji akahakikisha anatoa sadaka. Pia alitoa sadaka ya kondoo, na ile sadaka wakahakikisha wanafunga uchumi wa huyu baba asije akafanikiwa maisha yake yote.
Kwa hiyo huyu aliyemdhulumu, baada ya hapo biashara yake ikaanza kuanguka moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Imepita miaka 22 toka hilo tukio lilipotokea, akawa yuko kwenye hiyo misuguano. Ndio yule baba alipopata fahamu, nikamuuliza, uliwahi kufanya biashara na mtu fulani? Akasema tuliwahi kufanya biashara. Ehe, ilikuwaje? Kuna faida mliwahi kupata lakini haukumpa. Ni kweli uongo? Akasema ni kweli, sikuwahi kumpa ile faida tuliyopata. Kamuuliza kwa nini sasa hukumpa? Akasema bana, unajua wakati mwingine pesa ina tamaa sana, ukishaishika mkononi inakushawishi. Kwa hiyo nilipoipata tu ile pesa nikajikuta naingia kwenye vishawishi kweli na mdhulumu mwenzangu. Kamuuliza, unajua alipo sasa hivi? Akasema sijui, lakini habari zake nazisikia kwamba yupo na anaendelea vizuri yeye, mimi ndo huku nahangaika. Kwa hiyo mwenzake alichokifanya nini? Alienda kumnyang'anya mkate wake wa kiuchumi kwa upande wa rohoni. Hakutaka kumtafutia majambazi wa muue. Alipita tu shortcut. Kwa kuna mtu anaweza asikupige risasi, anaweza asikukate mapanga, lakini akaenda anakoenda akakunyang'anya uchumi wako rohoni, kwa sababu uchumi una ulimwengu wake kiroho. Mwanadamu ni mwili na roho. Kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa mwilini kama rohoni hauko vizuri. Utafanikiwa rohoni ikiwa pia utafanikiwa mwilini ikiwa rohoni uko vizuri. Sasa wengine huwa tunapambana sana mwilini lakini rohoni hatuko sawa. Vile ambavyo mwili unahitaji chakula, ndivyo ambavyo pia na roho inahitaji chakula. Inahitaji neno la Mungu, inahitaji maombi, inahitaji mifungo, inahitaji kutoa sadaka, inahitaji kujitoa kwa namna nyingi. Sasa huyu jamaa akasema, okay, wewe umenifanyia hivi na mimi nakufanyia hivi. Kwa hiyo akafunga uchumi wake. Ndio maana wapendwa, kuna wakati mnatakiwa muwe mnatoa sadaka za kulinda uchumi wenu kabisa. Unaweka hata sadaka ya kulinda uchumi wa familia. Unajua kuna wakati tunapita kwenye msimu fulani ambao unakuwa ni mgumu sana kiuchumi. Sasa bila kuwa na akiba nzuri pengine ya ulinzi kiroho kwenye hiyo familia, unakuta huo uchumi unayumba. Watu biashara kila siku hapa mjini kuna watu ambao wanafunga maduka na biashara zao, wametolewa tayari kwenye nafasi. Kila siku kuna watu wanaingia kwenye madeni hapa mjini. Kila siku kuna watu wanaingia kwenye mikopo isiyolipika hapa mjini. Kwa sababu ngoja niwaambie, kimsingi Biblia pamoja na kwamba mkopo kweli unaboresha maisha ya watu na kuna nini, lakini kimsingi huo sio msingi wa kibiblia. Kukopa sio kimsingi msingi wa kibiblia. Maana yake kukopa ni kiashiria mojawapo kwamba una upungufu kwenye hilo eneo. Sasa unaweza ukakuta mtu anategemea tu kwamba ndo akope aende kuanzishia biashara. Maana yake hana akiba ya aina yoyote wala hana msingi wa aina yoyote. Anaenda kukopa ndo aanze biashara. Kwa hiyo humo humo apate rejesho, humo humo apate faida, humo humo ategemee kuendesha maisha yake, kitu ambacho kimsingi hakiwezekani. Mtu wa aina hii maana yake ni kwamba ameshanyang'anywa uchumi wake kiroho. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Una uhakika wa kupata mkate wako wa kila siku? Kwa hiyo kama hauna uhakika wa kupata mkate wako wa kila siku, Kuna changamoto. Dunia imeingia kwenye wimbi kubwa sana la ukosefu wa ajira. Watu wanamaliza vyuo vikuu, wanaingia nyumbani. Wengine wanapata ajira, yeye hapati ajira. Hitaji lake la kiuchumi limeondolewa. Sasa angalia shetani anavyoendelea kutengeneza umaskini. Huku wazazi waliuza kila kitu kuhakikisha kwamba unasoma. Kweli umesoma. Lakini kile kipato ambacho pengine kingekuwa kinaishi kwa ajili ya familia ulikitumia kwa ajili ya kusoma. Leo umesoma, ajira huna. Maana yake pia wewe ulihusika kuleta umaskini nyumbani kwa kigezo cha kusoma. Shetani anakuja na kushikilia hapo hapo. Soko la kiuchumi linabana. Lakini muda huo huo kuna wengine wakienda kwenye interview wanapata kazi, hata wale ambao unawazidi vigezo. Lakini ukitaka kuangalia unakuja kugundua kwamba hali ya kiuchumi kwenye familia yako ni mbaya, na wewe unayetafuta ajira pia hali yako pia ni mbaya. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, alikuwa waziri kwenye awamu iliyopita, sasa hivi ni mbunge wa kawaida. Juzi tu hazijapita hata siku 5, anasema pale kwake mfanyakazi alikuwa na katakata maua, anafanya usafi. Sasa mfanyakazi akaona kama kuna kitu fulani kimechimbiwa pale nyumbani, akaenda akakifukua. Anapofukua anaona kama ni fuvu la kichwa, lakini mule ndani kuna karatasi. Kwa hiyo akachukua akamuita mama mwenye nyumba, akamwambia mama njoo. Mama akaenda, akamwambia nilikuwa nafanya usafi hapa, nimekutana na hii kitu, nimeona nikuite uone. Mama akamuita mume wake, kwa sababu mume alikuwa ameenda kazini. Aliporudi akamuonesha kwamba fulani alipokuwa anafanya usafi kuna hichi kitu amekutana nacho hapa. Kuchungulia mule ndani anakuta ni karatasi zimeandika majina fulani, na moja ya sentensi iliyokuwa imeandika kwamba hutakuwa waziri tena, na kweli sio waziri. Akawa ananiambia sasa, mwalimu, mimi hapa nafanyaje? Nini uchumi? Watu wanahakikisha kwamba hata nafasi wanazoenda wanazotamani kuzishika kwenye nchi, wengine walio na nia njema hizo nafasi wanazitolea sadaka. Wengine ambao wanategemea miungu mingine wanaenda wanakimbilia kwenye miungu mingine, wanaenda wanatoa sadaka huko. Wanakuwa wamehakikishiwa kabisa kwamba hii nafasi utaipata. Kaishapata mkate wake. Kuna ndugu mmoja sasa hivi ni mbunge. Wakati wa kampeni alinifuata akaniambia, mwalimu, tuna ushindani mkubwa sana, mimi nataka niwe mbunge, nafanyaje? Na sijawahi kuroga mwalimu, hebu niambie, wameshanitisha huko kwamba bila kuroga huwezi kuwa mbunge, nafanyaje mwalimu? Kaambia na kukutanisha na paroko wako, nenda ukae vizuri, ongee na paroko, msali misa, utoe sadaka. Kama una imani hiyo nafasi utaipata. Mungu asivyojua kudanganya. Huyu Mkristo mwaminifu na mwema sana akatoa sadaka, akamwambia Mungu, mimi nataka unipe hii nafasi ya ubunge, naomba jina langu lirudi, jina langu lionekane, hii sadaka ifanye chochote ninachoweza kukifanya nipate hii nafasi. Hapo maana yake nini? Anapigania uchumi wake kiroho, kwa sababu akishapata hiyo nafasi maana yake ni kwamba atakuwa na uhakika wa uchumi mzuri.
Mungu, mimi hapa mimi sikuachi. Kweli kwa wajumbe akapigwa chini, kule juu jina likarudi. Mungu huwa anafanya kazi mahala ambapo hata wanadamu wamekuzuia, mkono wake unaonekana. Sasa wengine sasa hivi unakuta tuna familia nzima, unaweza ukakuta hamna uwezo wa kusaidiana. Zipo familia ambazo kila mtu kweli ana ajira ya serikalini au kwenye mashirika binafsi, lakini unaweza ukakuta familia wote pamoja na kwamba wana ajira, lakini wote maisha yao ni magumu. Nakuta huyu ana mkopo, ukigusa huyu naye ana mkopo, ukigusa na huyu ana mkopo, ukigusa na familia nzima. Lakini kwa huku nje tunawaona kwamba wana kazi serikalini. Mnaweza mkawa mnawatamani kwamba fadhali kwenu nyie mna uhakika wa kazi, mna uhakika wa ajira. Lakini kumbe hawajui, walipoingia tu kazini kila mmoja alikopa. Uchumi wao umeondolewa tayari, pamoja na kwamba wanaonekana kwamba wako kwenye mfumo wa kuajiriwa na kupata kipato mwisho wa mwezi, lakini uhalisia ni kwamba tayari wameshaondolewa kwenye hilo eneo, wapo tu wanasogeza siku. Tujifunze sana kuombea uchumi wetu. Tujifunze sana kuombea uchumi wa familia. Jifunze sana kuombea uchumi wako wewe kama wewe. Yaani huwezi ukajua kwamba shetani amenipiga kwenye eneo gani, amenifunga kwenye eneo gani ili uchumi wangu usionekane. Wewe utaishia tu kuona matokeo, utaishia tu kuona matokeo, utaishia tu kuona matokeo. Kumbe umeshapigwa tayari kwenye eneo la kiuchumi. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kaangalie kama mkate wako unaupata au hauupati. Na kama hauupati, lazima ujiulize ni mifumo gani ambayo imeufunga uchumi wangu haunifikii. Lazima ukachungulie huko uone. Haya mambo bila Mungu hautoboi. Hapa duniani kama unataka uwe una uhakika wa maisha mazuri, jambo la kwanza hakikisha una mahusiano mazuri na Mungu wako. Yaani kama hauna uhakika wa mahusiano mazuri na Mungu wako, hautakuwa na uhakika na uchumi wako vizuri. Kwa hiyo uchumi unaombewa, uchumi unatolewa sadaka, uchumi unafungiwa. Wakati mwingine lazima ufunge kwa ajili ya kuomba. Ba Mungu, naomba ubariki uchumi wangu. Cha kukusaidia leo, ukitaka kugundua kwamba uchumi wenu kama familia nzima umeshambuliwa, kaangalie uchumi wa mtu mmoja mmoja kwenye familia, kuanzia kwako na kwa wengine. Angalia uchumi wako, uchumi wa mume wako, uchumi wa mke wako, uchumi wa watoto wako, uchumi wa ndugu zako, kaangalie. Na kuna watu wengine ambao ukitaka ujue kwamba uchumi wako umeshambuliwa, kuna wengine ambao tuna watu ambao wangeweza kutusaidia, lakini wako tayari kuwasaidia watu wengine, lakini sio wewe. Una watu ambao wangeweza kukushika mkono wakakwambia pita hapa, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, utapata utakachokipata. Lakini watu hao wako tayari kuwasaidia watu wengine, lakini sio wewe. Lazima tujue kwamba kuna kikwazo hapa.
Umewahi kusikia nchi inawekewa vikwazo vya kiuchumi? Nafikiri umeona hivi karibuni Tanzania, mataifa fulani yameanza kusema tunawawekea vikwazo vya kiuchumi. Hata kwenye ulimwengu wa kiroho watu huwa wanawekewa vikwazo vya kiuchumi. Shetani huwa anawawekea watu vikwazo vya kiuchumi, kwamba kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki tunamwekea kikwazo hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mnaweza mkakuta kama ukoo kwenye ulimwengu wa kiroho umewekewa vikwazo vya kiuchumi, umewekewa mstari kwamba hamtakaa mvuke hapa. Msifikiri tu kwamba hizi taarifa tunazoziona huku duniani, mataifa fulani yanawekea mataifa mengine vikwazo vya kiuchumi. Msifikiri kwamba haya mambo ni ya mwilini tu, hata rohoni yapo. Kitendo cha taifa fulani kuwekewa vikwazo vya kiuchumi ni kwamba hilo taifa liwe maskini, lisiinuke. Na unajua wanaposema kwamba vikwazo vya kiuchumi, tafasiri yake nini? Sio tu kupewa misaada, hata wafanyabiashara wa hiyo nchi au bidhaa za hizo nchi haziruhusiwi kuuzwa kwenye hayo mataifa yenye muunganiko wa hilo taifa roho, hayo mataifa yaliyowekea uchumi. Kwa hiyo kama mlikuwa mnatoa nyanya hapa mnapeleka Marekani, baada ya kikwazo cha kiuchumi kupita, maana yake ni kwamba hamtatoa hizo nyanya kupeleka Marekani. Kwa hiyo utakaa nazo humo humo ndani. Kwa hiyo shetani anaweza akakuwekea vikwazo vya kiuchumi kwa watu wa muhimu sana. Yaani wale watu ambao wangekushika mkono, anawawekea aina fulani ya roho ya uzito. Kwa hiyo hata ukiwapelekea mahitaji yako au msaada wako au ombi lako, hawalichukulii kwa uzito, wanaona tu kama unawapigia kelele. Umewekewa kikwazo. Kwa lugha nyingine ni kwamba anakuondolea kibali cha kukubalika kwa watu ambao wangeweza kukukubali na kukupa msaada, kwa watu ambao wangekupa mtaji wa kibiashara, kwa watu ambao wangekuwa wateja kwako, kwa watu ambao wangeshika watoto wako wakawatambulisha vizuri, hata kama ni kwenye mfumo rasmi wa ajira, wakapata ajira. Unawekewa vikwazo. Sasa hivi vikwazo sio tu kwenye nchi, familia nzima mnaweza mkawekewa vikwazo, watoto wa kike mkawekewa vikwazo. Mtakuwa mnaolewa tu na maskini, mtakuwa mnaolewa tu na watu wasiowasaidia, mtakuwa mnaolewa tu na watu wasiowajali. Ndio maana unaweza ukakuta dada umeolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi sana, lakini ndugu yako, mama yako au baba yako anaweza akaumwa, huyo mwanaume wako ana hela nyingi sana, asitoe hata 100 kukusaidia ili umsaidie mzazi wako. Na hela anazo. Mama yako au baba yako anakufa na ugonjwa ndani, ukimwambia anasema nilimuoa mama yako au nilikuoa wewe. Ameweka vikwazo vya kiuchumi. Maana yake nini? Usiinuke. Na unakuta kweli hauinuki. Nini? Amekula mkate wako wa kila siku. Ndio maana watu wengi tumeachiwa juhudi, lakini matokeo ya juhudi zetu hatuyaoni. Vikwazo vya kiuchumi katika ulimwengu wa kiroho, ukiwekewa hivyo vikwazo, kuinuka usipojua kuinuka itakuwa ngumu sana. Utajikuta unakuwa mtumwa, lakini matokeo ya unachokitafuta haukipati. Hivi vikwazo vya kiuchumi, wana wa Israeli wakati wakiwa utumwani Misri waliwekewa vikwazo vya kiuchumi na taifa la Misri. Kwa hiyo wana wa Israeli kule Misri, wao kwa muda wa miaka 400 walikuwa ni vibarua kwenye lile taifa la Misri. Hawakuruhusiwa kumiliki chochote, lakini waliruhusiwa kufanya kazi. Hawakuruhusiwa kumiliki mashamba, hawakuruhusiwa kuwa viongozi, hawakuruhusiwa kuwa waamuzi, hawakuruhusiwa kwa lolote walipokuwa Misri. Kwa muda wa miaka 400 wana wa Israeli walikuwa ni watumwa kwenye lile taifa la Israeli. Maana yake kwenye eneo la kiuchumi walifungiwa, hamtamiliki chochote. Sasa kuna watu ambao wao kwenye hili eneo la kiuchumi wamekuwa ni vibarua, wanafanya kazi lakini wameshindwa au wamezuiliwa au wamewekewa vikwazo vya kutokumiliki chochote. Vile vile ulivyowaona wana wa Israeli wakiteseka Misri, wakifanya kazi usiku na mchana na hawamiliki chochote. Mfumo ule ule ndo mfumo ambao uko kwenye mataifa mengi leo duniani. Mfumo ule ule ndo uko kwenye mataifa mengi leo Afrika. Mfumo ule ule ndo uko kwenye familia nyingi leo. Kwa hiyo kuna watu tunafanya kazi lakini hatumiliki chochote. Ujue kwamba hamna tofauti na wana wa Israeli waliokuwa utumwani Misri. Wanafanya kazi lakini hawakuruhusiwa kumiliki chochote. Kwa hiyo kaangalie kama unaishi kwenye mfumo wa maisha ya kiuchumi wa Kimisri au uko nje ya maisha ya kimfumo ya uchumi wa Kimisri. Alafu mwambie Mungu, hapa natokaje? Kwa sababu bila wewe hapa mimi siwezi kutoka. Siwezi kutoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.